Tumuombe MwenyeziMungu Hidaya. Tumuombe MwenyeziMungu. Wenzetu maswahaba walifurahikia kuongozwa na MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamuomba MwenyeziMungu awathibitishe katika hilo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka msikitini usiku, akawakuta maswahaba fulani wamejaa, akawauliza kitu gani kimeweka hapa? Wakaambia, ya Rasulullah, sisi tumekaa hapa kwa mambo haya. Kwanza tunamshukuru MwenyeziMungu kwa kutuneemesha, kwa kutuongoza kwa dini yake, tunamshukuru. Lakini pia tunamshukuru MwenyeziMungu, lakini pia tunamuomba MwenyeziMungu, tuna haja zetu, tuna matatizo. Na cha tatu tunamshukuru MwenyeziMungu na kumsifu kwa sababu kakufanya wewe uwe mtume wetu. Mambo mangapi? Cha kwanza, nahmadullah ala ma manna bidini, ala ma manna alaina lidini. Tunamshukuru MwenyeziMungu kwa kutuongoza kwa dini yake. Leo sisi hicho kitu hata hatuna. Hatumshukuru MwenyeziMungu kwa kuwa sisi ni Waislamu. Tunachukulia poa, tunaona kitu cha kawaida tu. Tunaona kitu cha kawaida, si Muislamu bwana. Sema alhamdulillah. Ingekuwa saizi love love. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Sema sana maneno haya. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islam famahma ibtaghaina li'izzata lighairihi adhallana Allah. Shukuru bwana kwa Muislamu, shukuru neema kubwa, hata kama sense tano una, lakini maadamu wewe kwa ni Muislamu. Mimi juzi nimeona bwana, kuna watu sio Waislamu, ibada yao kukanyaga moto. Kukanyaga, umetandikwa moto mwingi kweli, alafu lazima upite pale ukanyage kanyage ndio unaswali. Kuna wengine dini yao haingii mpaka azamishwe kwenye maji dakika 5, achukuliwe apelekwe mtoni, aingizwe kichwa chake kwenye maji, karibu akufa, atolewe. Wewe unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, rahisi. Sema alhamdulillah bwana, sema. Ingekuwa saizi ushakoga mara ngapi? Tena ndani huyo mtu ana nguvu cheke, anakuchukua anaenda kukuzamisha mtoni, hujui kule kuna ruba, kuna mamba. Dini hiyo sio. Lakini dini yetu nyepesi tu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, imekwisha. Sawa. Bahati mbaya Uislamu wenyewe tumeuacha, hatuushukuru wala hatumshukuru Mungu, na Uislamu wenyewe hatuna habari nao, tunaishi tunavyotaka sisi. Kuna bwana mmoja ana maneno mimi nayapenda sana, anasema kunna ru'ata ghanamin, kunna ru'ata ghanamin fajaa alislamu fa asbahna ru'ata umami thumma tarakna hadha alislam fa asbahna ghanaman tar'ana alumam. Anasema sisi tulikuwa wachunga mbuzi tu, tulikuwa wachunga lakini ukaja Uislamu tukawa wachunga watu. Umma wote duniani tunauchunga sisi Waislamu. Waislamu ulifikia hapo. Nyesi mnaangalia ile picha ile inaitwa nini? Sultani Ottomani, Yale ile historia ni ya kweli, sema mle kuna vitu vingi sivyo sivyo vinataka virekebishwe, lakini iko historia ya Ottoman Empire ni kweli kabisa, Daulatul Uthmaniya. Kaeni siku moja na Ramadhani huyu hapa ndugu yangu atawaeleza, au Rashidi naye hapa atawaeleza. Daulatul ilifanya kazi kubwa, ilitawala ulimwengu wote, ikawa hakuna mtu mwenye neno lolote juu ya Uislamu. Ilithibiti ile, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin la tahinu wala tahzan. Lakini anasema fatarakna hadha alislam, bahati mbaya tukaja kuuacha huu Uislamu, fa asbahna ghanaman, tukageuka sisi ndio mbuzi, tarana al-umam, watu wanatuchunga sisi, si ndio? Sasa hivi mendo sisi tunachungwa na vikia vyetu vidogo vidogo, huna kauli, huna chochote. Mwenyezi Mungu aturudishe kule. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasanan fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, Fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, roho yako isitoke kwa kuwasikitikia hao watu, tena washapigwa muhuri. Maneno haya yote wanayoambiwa bado tu, basi usijiue, usijiue Muhammad. Hii inaonyesha huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa yeye wakati wote hamu yake sisi tuingie naye peponi, na watu waliopita. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu yeye MwenyeziMungu alimun, ni mjuzi mno, bima yasnaun, kwa yale yote wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa dini yake, aifanye hii Qur'ani ndio chakula cha roho zetu, lakini dini yetu yake ndio vazi la maisha yetu. Wama alaina illa albalaghu mubin.